Nampiga Mwarabu, nampiga 4.
Mama Manji, umejipokelea tiketi kutoka kwa Jimmy Kidoki.
Nimepata tiketi, nimechukulia wanangu mishakata, lakini hii nachukulia wanangu. Nataka wanangu wote tukuye tunafunga mlango wote taifa.
Kwa jinsi ambavyo mchezo unavyouona, Mwarabu anakufa.
Tena Mwarabu anakufa nyingi sana. Mwarabu anakufa nyingi sana, Mwarabu atakufa nyingi. Apokelewe na Simba. Simba anashindwa mpaka kwenda kwenye timu yake ya kimataifa kwenda kucheza kwa sababu ya Arabu. Anataka sisi tukandamize. Sisi tunampiga yule Mwarabu aliyompokea, na yeye akienda huko anaenda kupigwa vile vile.
Mimi kwanza nimpongeze Jimmy, amefanya mambo makubwa. Jimmy ni mwananchi mwenzetu, anastahili kuigwa. Kilichobaki sasa sisi jukumu letu wananchi ni kwenda kufanya makubwa siku ya Jumamosi. Kwa sababu Mwarabu sio mara ya kwanza Waarabu kufungwa na Yanga. Mwanamke uliyezaa naye hasumbui hata kama kaolewa kwingine. Kwa hiyo navyojua mimi siku ya Jumamosi Mwarabu anakufa mapema.
Kwa hiki alichokifanya nyewe wana Yanga mnakipokeaje?
Sisi tumejifunza kitu Jimmy alichokifanya. Kwa hiyo si isiwe mara ya mwisho, tuendelee kuhamasika. Wananchi ni wamoja, wananchi tunaungana. Kitendo alichokifanya Jimmy anastahili kupongezwa na kila mwana Yanga mwenye akili timamu na kila mwananchi mwenye akili timamu. Asante.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hali ya sasa nilofikia. Mungu amenisaidia na watu wa Yanga wamenisaidia huduma zote za kunitibia kipindi nipo na hali hiyo. Na nashukuru kaka alivyotuletea tiketi kutusapoti wanachama, wana mashabiki wa Yanga ili tupate kwenda uwanjani kiamani, maana hali ni ngumu, ila yeye katusaidia mpaka sasa tiketi katugaia tunazo, na namshukuru Mungu kwa hali nilofikia, maana hali nilokuwepo ni mbaya, ila Mungu kanisaidia, ahadi yangu ilikuwa bado. Ndo mpaka sasa hivi nipo salama, naendelea vizuri, ila ninachowaomba wana Yanga, mashabiki, wananchi, Dokta ameniambia nisifanye kazi yoyote ndani ya miezi 6, wala nisikae kuwaza wala kufikiria vitu. Kwa hiyo wana Yanga, naomba mnisaidie kwa michango yenu. Mimi ni mama, mimi ndo baba, na mimi ndo nina mtoto wa miaka 4 wa darasa la 4 anaitwa Awazi. Kwa hiyo mimi ndo kila kitu, naomba mnisaidie.